Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Ombeni Habakuki, ni mchungaji wa TAG Kimbwela. Yako mengi ambayo yamezungumzwa, lakini pia tu kama mchungaji wa kanisa jirani nielezee mambo mawili kwamba mzee wetu huyu hakuwa tu mshauri wa kanisa la Pefa bali hata makanisa jirani. Nafikiri wakati mimi nimechaguliwa kuwa mchungaji, mzee alikaa na mimi zaidi ya masaa 8, ananishauri, ananieleza kwamba bado wewe ni kijana, angalia namna ya kutumishi. Alinifundisha vya kutosha. Nikamwambia mzee, nimekuelewa, tafuata nyayo zako na ushauri wako. Na kweli ushauri wake nilitembea nao mpaka kufika pale nilipofika. Na lilipotokea hili, kweli hata mimi nimeumia, na taarifa nilipata nikiwa Kigoma kwenye mchakato wa kaza wa kaza, ingawa kuanzia jana sikutulia, nikasema leo baba yangu hawezi akazikwa kabla sijawepo, na nimewahi. Niseme tu kama mchango wa rambirambi kiasi kidogo, kama mchungaji na mzee wangu huyu aliyetuacha, nimewakilisha shilingi 10,000. Asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimesimama hapa kutoa rambirambi yangu, familia yangu, kwa sababu ya mzee huyu Mchungaji Lambert. Huyo mzee katika historia ya kazi yake, nafikiri wale waliotunga historia hii wamepitiwa kidogo. Huyu mzee wakati wa uhai wake alikuwa mchungaji wa kanisa la Pefa Nyamori. Pale Nyamori alianzisha kanisa pale kwa mzee mmoja Fanuel, na mimi nilikuwa ni mmoja katika washirika wake. Huyu ni baba yangu wa imani, amenifundisha, amenilea nikiwa Nyamori na amenibatiza mzee huyu.
Amen. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka niseme hilo kwa sababu hapa nilipofika ni matunda ya baba yangu huyo. Leo ni mwangalizi wa makanisa ya TAG section ya Kigoma mjini, ni kwa sababu ya mzee Lambert. Amenibatiza nikiwa Nyamori. Nafikiri ndugu yangu, kaka yangu anafahamu pale. Kwa hiyo ninayo masikitiko makubwa kwa sababu mzazi wangu wa kiroho Mungu amemchukua, lakini alikuwa na maneno mengi ya busara. Alikuwa ananiambia, mwanangu Eliazeri, siku zote za maisha yako usimwache Yesu.
Amen.
Na nilizingatia hivyo na mpaka leo niko hivi nilivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema hivyo kwa sababu rafiki zangu wengi tuliokuwa nao, wengine walijichanganya, wengine wakaingia kwenye ulevi, wengine wakaingia kwenye mambo ya dunia, wengine wamekufa na ukimwi. Lakini namshukuru Mungu kwa maneno ya mzee huyu nilizingatia na leo namtumikia Mungu. Familia yangu tunatoa rambirambi. Niombe mkuu wa familia toa rambirambi ya shilingi 20,000. Asante.
Amina, asante sana.
Mimi niseme kwamba kila mtu atasema kwa niaba yake, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kabungo. Sasa nikisema niseme habari za serikali nzima, kuna mwenyekiti wa kijiji yuko hapo. Sasa nikisema maana yake nimemwingia kwenye madaraka, sio protocol hiyo. Kwa hiyo nasema kwa niaba kama mwenyekiti wa kitongoji cha Kabungo. Sawa jamani? Mkuu wa familia, mimi nitawakilisha 20,000 kama mwenyekiti wa kitongoji cha Kabungo, na isitoshe kuna daftari letu linatembea la kitongoji cha Kabungo. Tutakukabidhi mchango wetu wa jumla kwa kitongoji cha Kabungo hapo baadaye, baada ya daftari kupita. Kwa hiyo mzee, baada ya muda kama mkuu wa familia utapata 20,000 kama mwenyekiti wa kitongoji, mimi binafsi, ila kuna mchango wa kitongoji utaupata tena baadaye baada ya daftari kupita. Asante.
Japo kwa vitongoji vyote ni vyangu, huko kuna mambo fulani tumefanya, lakini hapa nilipo nachangia shilingi 5,000.
Ndugu zangu, na nimeona Watu walikuwa wanaangalia meza, kijiji kinasemaje. Kijiji hakiwezi kusema vibaya wakati sisi tupo. Kikisema vibaya maana yake mzee hatukuishi naye vizuri. Mzee tuliishi naye vizuri, kwa hiyo ni mzee wetu, lazima tufariji maneno yake. Naamini hata mkuu wa familia amesema msiba leo wanamaliza, ila msiba hiyo hauishi. Msiba watu wanaendelea kuja. Kwa niaba yangu binafsi nitatoa debe 2 za mahindi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama wenzangu walivyotangulia, na mimi sikuwa nimejiandaa. Nadhani kwenye kapo nilitoa shilingi 10,000, lakini baada ya kutoka hapa kwenda kwenye kutandua nitaongeza shilingi 10,000. Asante.
Haya. Naomba basi tukaribishe kwaya ya Anglican karibu kwa wimbo mmoja. Baada ya hapo tutaingia kwenye neno.